Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema na ya baraka tena ambayo ametupa. Siku yetu ya Jumatano, siku yetu ya tatu katika wiki yetu hii. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Na mimi niwakaribishe tena kwenye kipindi chetu cha masifu yetu ya mchana kutokea hapa kanisani kwetu KKKT Dayosisi ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road. Tunaendelea kuwa pamoja na mimi mchungaji Invocavit Jackson Mbise. Niwakaribishe tunapoendelea kujifunza neno la Mungu na kuomba. Na tuanze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kabla tujaanza somo letu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya uaminifu wako na ukuu wako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa Mungu mwema. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa Mungu mkuu. Tunakushukuru kwa sababu umetutunza na kutukumbatia. Umetulinda hata wakati ambapo yako mambo mengi yalitufuatia nyuma pasipo hata sisi kujua, lakini umetukinga na kutulinda na hatari zote. Tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru maana wewe ni mkuu. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Asante kwa kuendelea kututunza. Asante kwa kuendelea kutunza familia zetu. Asante kwa kuendelea kutunza kazi zetu. Asante kwa kuendelea kutunza kila kitu ambacho umetupa. Asante kwa kuendelea kutukumbatia mbawani mwako. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu. Neema yako imekuwa kubwa sana kwenye maisha yetu. Neema yako imekuwa kubwa sana kila siku asubuhi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu haufananishwi wala haulinganishwi na chochote. Asante kwa sababu umeendelea kutukumbatia na kutuwazia mawazo yaliyo mema. Katika siku yetu hii ya Jumatano, tunaualika uwepo wako tena Bwana. Tunapoenda kujifunza neno lako na kuomba, shauku yetu na nia yetu ni kuona ufalme wako unaketi kwenye maisha yetu. Ni kuona ufalme wako unaketi kwenye mambo yetu. Ni kuona ufalme wako unaketi kwenye familia zetu. Ni kuona ufalme wako unaketi kwa watoto wetu. Kuona ufalme wako unaketi kwenye kazi zetu za mikono. Tukikuona siku baada ya siku na tutendea matendo mema, tukiendelea kukupenda, tukiendelea kuchagua kukaa kwako, tukiendelea kuchagua kukuishia wewe, tukiendelea kuchagua kukupendeza wewe, ili maisha yetu ambayo umetupa hapa duniani, siku zote za maisha yetu ya kupendeze. Tuone baraka zako hapa ulimwenguni na hata katika ulimwengu ujao, ili tukaweze kukurithi na kukaa katika hiyo eneo ambalo umetuandalia na katika hiyo mbingu mpya ambayo umetuandalia, ili tukapokee baraka zako na kupata zile zote ambazo Mungu umezitunza kwa ajili yetu. Tunaomba uwe pamoja na sisi Mungu wetu, uanze nasi Nawaombea watu hawa wanaokusikiliza, nawaombea watu hawa ambao wamekuja katika ibada hii Bwana, ninakuomba na kukusihi neema yako ikafunike akili na mioyo yao, wakalisikia neno lako na kulielewa, neno lako likapite kwenye mioyo yao, lakini zaidi ya yote wakaone msaada wako utokao kwako juu mbinguni, ukiwasaidia na kuwavusha, ukiwapa hatua moja zaidi, ukiwaongoza na kuwafunika, ukiendelea kukutana na mahitaji yao. Wako watu wako hapa wana mahitaji yao mbalimbali, wana vitu wanavyotamani kuona unatenda, wana vitu wanavyotamani kuona unafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Haufananishwi na chochote, haulinganishwi na chochote. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unajitosheleza peke yako. Wewe ni Mungu muweza wa mambo yote. Na sisi tunakuomba na kukusihi Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, basi utusikie sauti zetu na ukawe nasi kwenye ibada hii Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu Mungu, tunaomba na kushukuru tukiamini. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Niwakaribishe tuendelee kusikia na kujifunza ujumbe wa neno la Mungu. Kwa wale watu ambao wanaungana na sisi kwa mara ya kwanza na wale watu ambao ndo wamefika leo kwa mara ya kwanza, tuna somo wiki hii linalosema faida za kumcha Mungu, na tumejifunza faida mbili na leo tutaendelea na faida ya tatu. Lakini ili tusiwaache sana wale watu ambao tumekuwa nao hawakuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza kipindi chetu Jumatatu, niwakumbushe tu kwamba tulijifunza na tukasema kumcha Mungu ni neno la jumla linalomaanisha kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu, lakini ni tendo la jumla linalomaanisha kufanya mambo yote ambayo Mungu anataka nifanye. Tukasoma kitabu cha Mithali 8:13, tukaona kwamba neno la Mungu linasema kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Tulijifunza vitu vingi sana na tukaona kwamba mtu ambaye anamcha Mungu ni mtu ambaye anajikita kujishughulisha na mapenzi ya Mungu. Na tukaona faida ya kwanza kwamba mtu huyu anapojikita kujishughulisha na mapenzi ya Mungu anapata maarifa sahihi ya kumsaidia kwenye maisha yake, na mtu yoyote ambaye ana maarifa sahihi ya kumsaidia kwenye maisha yake, mtu huyu hawezi kuanguka, mtu huyu hawezi kushindwa kufikia lengo, kwa sababu mambo yote ambayo tunafanya katika ulimwengu huu na katika kila eneo ambalo Mungu ametupa yanategemea maarifa. Maarifa ndiyo yanayotusaidia na kutuongoza na kutuelekeza na kutuambia tufanye nini kwa wakati gani. Na tukaona moja ya eneo ambalo tunaweza kupata maarifa sahihi sana ni kwa Mungu. Tukaona Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Lakini siku ya Jumanne tukajifunza, tukaona kwamba kumcha Bwana mtu anakuwa na uzima. Kuwa na uzima ilikuwa faida yetu ya pili, na tulisoma kitabu cha Mithali mlango wa 14 mstari wa 27a. Tukaona uzima ni uhai, uzima ni kuishi. Tukasema kwamba ni kuendeleza mchakato wa kuzaa, kuendelea kuumba, kuendelea kuleta vitu katika uhai, kuleta nje katika uhalisia mambo ambayo Mungu amekusudia na kuyahifadhi ndani yako, kufanya uhalisia wa maono na mipango yako ndani yako, kukua, kuongezeka, kupiga hatua, kuishi, kuendelea mbele na vitu vinavyofanana na hivyo. Na niseme tu kwamba mtu yoyote ambaye anatamani kuendelea mbele, mtu yoyote ambaye anahitaji maongezeko, mtu yoyote ambaye anahitaji kuhakikisha maono ya Mungu ndani ya moyo wake yanatokea kwa uhalisia na watu wanayafurahia, anapaswa kumcha Mungu. Yako mambo tunajikita sana katika ulimwengu huu, tunakimbizana na mambo mengi, lakini moja ya kitu kinachoweza kupushi bidii ya mtu ikazaa matunda ni pamoja na kuwekeza kwa Mungu katika maisha yako yote. Kwa namna gani? Kwa kumcha Mungu, kwa kuhakikisha kwamba unajishughulisha, unatii maagizo. Kitabu cha Isaya anasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Maana yake sio ukikubali na kutii tu katika mambo fulani, lakini ukikubali sheria na taratibu za Mungu, ukatii sheria na taratibu za Mungu, maana yake unaingia kwenye kundi la kumcha Mungu. Na unapoingia kwenye kundi la kumcha Mungu, kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako, umekubali na kutii, unakula mema ya nchi.
Mema ya nchi ni hizi baraka tunazozizungumza. Hakuna mauti kwenye maisha yako, haukosi maarifa, maana yake unakuwa na uwezo wa kufanya vitu kwa viwango vikubwa. Na lengo la Mungu anapotufundisha kila siku, anatamani kuona kwamba zile baraka ambazo ameziachilia kwenye maisha yetu hazipotei bure, hazianguki kwenye mawe, hazianguki kwenye miamba, lakini zinaanguka kwenye udongo wenye rutuba. Na Biblia inasema kwamba na itakuwa ya kuwa kabla hamjaomba amekwisha kujibu. Tukiwa katika kuomba anatusikia. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameshatutendea hata kabla hatujaomba, lakini viko vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya ili tunavyovifanya basi vile vitu ambavyo Mungu ametupa aviachilie kwenye maisha yetu. Mpango na nia ya moyo wa Mungu kwenye maisha yetu sio sisi kuangamizwa, sio sisi kukosa uzima, sio sisi kushindwa kutoa vitu nje ambavyo viko ndani yetu, sio sisi kutokupata au kutokuendeleza mchakato ndani yetu ambao Mungu ameukusudia, lakini ni kuhakikisha tunafanikiwa na tunafikia malengo sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na leo tutaendelea kuangalia pointi yetu ya tatu inayosema faida nyingine ya kumcha Mungu ni kuepukana na tanzi za mauti. Ni kuepukana na tanzi za mauti. Jana tulisoma kitabu cha Warumi mlango wa 6 mstari wa 23, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Malipo ya dhambi ni mauti. Maana yake, na wakati tunajifunza ishu ya uzima tulisema kwamba uzima sio tu kuwa hai. Uzima sio tu mtu kuonekana ameamka anatembea. Uzima sio tu mtu kuonekana yuko hai, hajazikwa, hajafariki. Lakini uzima ni pamoja na kuhakikisha kwamba kuna uhai katika mambo yako ambayo unayafanya. Maana yake leo tunapojifunza swala la mauti, tutaona kwamba mauti sio kufa tu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema mna majina ya kuwa hai lakini mmekufa. Mna majina ya kuwa hai lakini mmekufa. Maana yake kuna wakati ambapo tumekuwa na majina ya kuwa hai kweli, kuna wakati ambapo tumeonekana kama watu ambao si ni wazima, tuko hai, lakini kuna vitu vyetu ambavyo vimekufa. Na Biblia inasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake ni sawa na mtu anayesema kwa maana malipo ya dhambi ni mauti, kwa maana matokeo ya dhambi ni mauti. Na ni kama mtu ambaye anaweza kusema kwamba kwa maana mtu aachaye kumcha Bwana, aachaye kujishughulisha na mambo ya Mungu, aachaye kujishughulisha na vitu Mungu anavyotaka ajishughulishe navyo, anaweza kupata mauti kwenye maisha yake. Na leo tunaona kwamba mtu ambaye anamcha Bwana, kitu cha kwanza kinachotokea kwenye maisha yake, kwenye maisha ya mtu huyu, kwenye maisha ya mtu huyu, maana yake mtu huyu anaepukana na tanzi za mauti. Tukisoma kile kitabu tulichosoma jana cha Mithali mlango wa 14 mstari wa 27b, neno la Mungu linasema, ukianza mstari wa 27 wote anasema kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima, lakini B anasema ili kuepukana na tanzi za mauti. Maana yake uzima unapobadilika, uzima unapoondoka, uzima unapokosa nafasi, maana yake huyo mtu anakutana na tanzi za mauti kwenye maisha yake. Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Hii ni faida nyingine ambayo tunaiona kwenye eneo letu la kumcha Bwana, na tunaona ya kwamba mtu ambaye ameamua kumcha Mungu, faida anayoipata, anaepukana na tanzi, anaepukana na nira za mauti. Kuna vitu vingi ambavyo muda mwingi tunavifanya mauti isiingie kwetu, lakini hatujagundua kwamba kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na mauti. Tukiangalia jana tulivyokuwa tunazungumza mauti, Maana yake ni kama mtu anasema mauti ni kutokuendeleza mchakato wa kuzaa, mauti ni kutokuleta nje katika uhalisia mambo ambayo Mungu amekusudia na kuyahifadhi ndani yako, mauti ni kutokufanya uhalisia wa maono na mipango yako ndani yako, mauti ni kutokukua, mauti ni kutokuongezeka, mauti ni kutokupiga hatua moja zaidi, mauti ni kutokuishi, mauti ni kutokuendelea. Lakini mauti ni kifo, mauti ni mwisho wa michakato yote. Mauti ni kutokuendelea mbele, kutokupiga hatua. Mauti ni ukomo. Mauti ni ukomo wa kuleta uhalisia wa vitu nje. Maana yake pale ambapo mtu anashindwa kuona vitu vinazaliwa, pale mtu anaposhindwa kuona vitu vinaendelea mbele, pale mtu anaposhindwa kuona vitu vinakuwa, pale ambapo mtu anashindwa kuona vitu vinaletwa, vinaendelea, maana yake mauti inakuwa imeingia. Na hapa leo nataka tujifunze na kuona kwamba ziko tanzi nyingi za mauti zimeingia kwenye maisha yetu, katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Ziko tanzi ambazo zimekuja, ziko nira ambazo zimekuja. Kuna namna ambapo tumefika tumetawaliwa na kifo. Kuna wakati ambapo tumefika tumeshindwa kuchakata mambo yetu, tumeshindwa kupata nafasi ya michakato kuendelea kwenye maisha yetu. Kuna namna ambavyo tumeendelea kuishi, tumeshindwa kuendelea mbele kwenye mambo mbalimbali. Na mtu anapokuwa ameshindwa kuendelea mbele, michakato inapokuwa haiendi, mtu anaposhindwa kupiga hatua, maana yake mauti imeingia kwenye maisha yake. Na leo Mungu anaendelea kutufundisha. Na leo Mungu anaendelea kutuambia. Na leo Mungu anaendelea kutuzungumzisha. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao mpango wa adui ni kuleta mauti kwenye maisha ya watu. Mpango wa adui, Mungu anapokaa anatuwazia vitu fulani, anatuwazia namna fulani ya maisha, anatuwazia namna fulani ya kuendelea mbele, anatuwazia namna fulani ya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Mpango wa adui ni kuhakikisha kwamba hatufikii malengo. Ndio maana tunaona kuna wakati tunapoteza watu, kuna wakati watu wanapoteza vitu, kuna wakati watu wanapata michakato mingi ya kufanya wanashindwa kuitoa. Hamna kitu kingine kinachoweza kuingia pale zaidi ya mauti. Na mauti inapoingia sehemu yoyote inamwaga uharibifu wa hali ya juu, inaondoa uzima, inahakikisha hakuna kitu kinachozaliwa, inahakikisha hakuna hatua inayopigwa, inahakikisha hakuna maendeleo yanayoendelea, inahakikisha hakuna kitu chochote kinacholetwa kwa uhalisia kutoka kwenye maono ndani ya mtu. Kwa hiyo Mungu anatufundisha akituambia kwamba kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Maana yake kujishughulisha na mambo yote ambayo Mungu anataka tujishughulishe nayo ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Maana yake kujishughulisha na kufanya mambo yote ambayo Mungu anataka tufanye ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Ni chemichemi ya uzima ili kuepukana na tanzi za mauti. Mauti kwenye afya, mauti kwenye kazi, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye huduma, mauti kwenye elimu, mauti kwa watoto, mauti kwenye biashara, mauti kwenye mashamba, mauti kwenye mifugo, mauti kwenye miradi mbalimbali ambayo Mungu ametupa, na katika kila eneo ambalo adui anaweza kuachilia mashambulizi. Maana yake mtu akishatambua ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake dhambi au uovu havitakuwa sehemu ya maisha yake. Na hapa ni kama Mungu anataka kutuambia kwamba tuendelee kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Tuendelee kujenga mahusiano yetu na Mungu vizuri. Tuendelee kujenga mahusiano yetu na Mungu na kuyaimarisha siku baada ya siku. Lengo la Mungu na mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu kwenye maisha yetu ni kuhakikisha kwamba tunamzalia matunda, ni kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo amekusudia, kwa sababu Biblia inasema akatuumba kwa mfano na kwa sura yake. Maana yake kama Mungu alituumba kwa mfano na kwa sura yake, akatuambia tukazae na kuongezeka. Mpango wa Mungu ni sisi kupata kuzalisha, kuendeleza mchakato wa kuzalisha kwenye biashara, wa kuzalisha kwenye ufalme wa Mungu, wa kuzalisha kwenye mashamba, wa kuzalisha kwenye familia ambazo ametupa, wa kuzalisha katika kila eneo ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yetu. Mpango wa Mungu ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu alisema tukazae na kuongezeka, maana yake mpango wa Mungu sio tu kuzaa, lakini ni kuongezeka, kupata maongezeko katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekusudia, katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu amepanga, katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekusudia na amelenga katika maisha yetu. Tunaendelea kumuomba Mungu atusaidie, na Mungu anaendelea kutuambia kuna wakati ambapo kuna mauti na uharibifu vimeingia kwenye maisha yetu, na bila kujua kwamba dhambi inaweza kuleta uharibifu, uovu, kwa sababu tuliposoma mstari wetu kwenye tulipokuwa tunajifunza maana, tumeona kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kama mtu hawezi kuchukia uovu, kama uovu ni sehemu ya maisha yake, kama mtu hawezi kujishughulisha na mambo yote yanayompendeza Mungu, kama mtu hawezi kufanya mambo yote ambayo Mungu anataka afanye, maana yake huyo mtu anapungua katika kumcha Mungu. Na anapopungua katika kumcha Mungu, anakosa maarifa ambayo anaweza kuyaingiza kazini ili aimarishe uzima, na aondoe mauti kwenye eneo lolote la maisha yake. Mtu yoyote ambaye anahitaji kuendelea kuchakata vitu, mtu yoyote ambaye anahitaji kuendelea kuleta nje katika uhalisia mambo ambayo Mungu amekusudia ayalete, kwa sababu mpango wa adui ni kwamba Mungu anapotuagiza na kutueleza na kutuambia na kututakia baraka, mpango wa adui ni kubatilisha baraka zetu. Na mchana wa leo Mungu ametuita tena hapa kutukumbusha na kutuambia mpango wa Mungu. Mungu ametuita tena leo kutusaidia na kuendelea kutufundisha, kuendelea kutukumbusha ya kwamba mtu amchaye Bwana ataepukana na tanzi za mauti. Kuna wakati ambapo tutapita kwenye mazingira ambayo hatuwezi kujua, hatuwezi kuelewa mauti ambazo adui amepanga, hatuwezi kujua mauti ambazo adui amefikiria kwenye maisha yetu. Tunapolala, tunapotembea, viko vitu ambavyo adui anapanga kwa habari yetu, viko vitu ambavyo adui anaplani kwa habari yetu, kuachilia mauti kwenye afya, kuachilia mauti kwenye kazi, kuachilia mauti kwenye biashara, kuachilia mauti na vitu vingine vinavyofanana. Sio kufa tu, lakini kuhakikisha kwamba vitu vyetu havichakatwi na kuendelea katika viwango ambavyo Mungu amekusudia. Lakini Mungu anaendelea kutuambia moja ya kitu ambacho kinaweza kumlinda mtu kwa siri na kwa wazi, kinachoweza kuendelea kumlinda mtu kwa siri na kwa wazi ni pamoja na mtu anayemcha Bwana. Maanake anapomcha Bwana, anapojishughulisha na mambo ya ufalme wa Mungu, anapoamua kutii na kukubali kuyafanyia kazi yale ambayo Mungu anataka ayafanyie kazi, ni sawa na mtu aliyetunza, aliyewekeza uzima wake kwenye chemichemi ya Bwana. Maanake mauti inapoamua kumtafuta mtu, haiwezi kumpata mtu huyo. Kwa mchana wa leo Mungu anataka atukumbushe, na ametaka atuambie tena, na ametaka aendelee kutukumbusha na kutuambia ya kwamba moja ya njia ya kutusaidia sisi kuepukana na tanzi za mauti, kuepukana na nira za mauti ni pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunaendelea kumtaka Bwana, tunaendelea kujishughulisha sana na mambo yake. Na leo tutamuomba Mungu akaondoe kila mauti ambayo imeingia kwenye maisha yetu, atusaidie na kutuongoza, atuonekanie, atusaidie ili mauti yoyote ambayo adui ameikalisha kwenye maisha yetu haitakuwa na nafasi wala kibali. Tuko hapa mchana wa leo kumuomba Mungu, tuko hapa mchana wa leo kumtegemea Mungu, tuko hapa mchana wa leo kuhakikisha kwamba tunamsikia Mungu, tunamuelewa Mungu na tunajua ni kitu gani Mungu anataka kufanya kwenye maisha yetu. Na Mungu anatamani kuona uzima unaendelea kuketi kwetu, anatamani kuendelea kuona uzima unakaa kwenye maisha yetu. Moja ya mbinu ya kutusaidia ni kujishughulisha na mambo yetu. Peke yako unajua ni kitu gani kimeingiza mauti kwenye maisha yako, ni eneo gani mauti imekaa, ni eneo gani mauti imekaa, ni eneo gani uzima umeondoka. Na hilo eneo ndilo Mungu ambalo anaendelea kutukumbusha na kutuambia kwamba tuendelee kumuomba Mungu kwa ajili yetu binafsi, kwa ajili ya maisha yetu ya kiroho, kwa ajili ya familia zetu na watoto wetu. Wakati mwingine hata Mungu anatupa watoto ambao amewekeza vitu vya thamani ndani yao, lakini adui anapowaona anaingiza mauti kwenye nidhamu, mauti kwenye utulivu, mauti kwenye mambo ambayo yangewasaidia kufikia mahali pazuri. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutukumbusha kumuomba, kwa sababu adui akikukosa anaweza kumpiga mtu wa Nyumbani kwako, anaweza kumpiga mtoto wako, anaweza kuipiga kazi yako, anaweza kupiga maisha yako ya kiroho kadri ambavyo adui atahakikisha analeta uharibifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo tutaendelea kumuomba Mungu, tutaendelea kumsihi Mungu, tutaendelea kujiweka mikononi mwa Mungu. Mchana wa leo, kabla tujarudi tena kwenye majukumu yetu, uzima wa Mungu ukae kwenye maisha yetu na mauti ya adui isipate nafasi kwenye maisha yetu. Ndani yake tunaishi, tunao uzima na tuendelee mbele ndani yake, kwa sababu yeye ndiye anaishi ndani yetu na yeye ndiye uzima wa milele kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tutaenda kumuomba Mungu na tutamwomba Mungu aendelee kutuepusha na tanzi za mauti ili uzima ukae kwenye maisha yetu. Na kila mtu atamuomba Mungu na kumsihi Mungu ili Mungu amsaidie na kumuongoza sawa sawa na mapenzi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya ukuu wako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neema yako tena na mchana huu ambao umetupa. Asante kwa ajili ya watu wako hawa ambao umewakusanya tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya hata hawa watu ambao wanatufuatilia kwenye mtandao. Tunakushukuru kwa sababu yao Bwana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunasogea mbele za uso wako Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tunaomba toba na rehema, tunaomba msamaha wako, tunaomba utuoshe, tunaomba ututakase, tunaomba utusafishe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumekukosea kwa maneno, tumekukosea kwa matendo, tumekukosea kwa fikra zetu, tumekukosea kwa nia za mioyo yetu, tumekukosea kwa mienendo yetu, tumeenenda kinyume na mapenzi yako mara kwa mara. Na sisi tunasogea mbele za uso wako kwa umoja wetu. Tunaomba rehema na toba, tunaomba rehema na toba, tunaomba rehema na toba, tunaomba msamaha wako, tunaomba utuoshe na kututakasa, tunaomba ututakase kwa damu yako ya thamani, tunaomba rehema na toba. Wakati mwingine kuna vitu vimepotea kwa sababu ya makosa yetu, tunaomba urejesho wako, tunaomba urejesho wako, tunaomba urejesho wako, tunaomba urejesho wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uturejeshe tena kwenye ufalme wako Bwana, ututakase na kutukubali. Ndipo tunasogea mbele za uso wako Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Tunaita ufalme wako na msaada wako. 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 Tukiendelea kukuomba ukalishe uzima katika kila eneo la maisha yetu. Tukikuomba ukalishe uzima katika kila eneo la maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, yawezekana iko mauti ambayo imetushughulikia na kuleta uharibifu kwenye maisha yetu. Iko mauti ambayo imesimama na kuleta uharibifu kwenye ndoa zetu, na kuleta uharibifu kwenye kazi za mikono yetu, na kuleta uharibifu kwenye afya zetu. Mauti ambazo zimekaa katika kazi zetu za mikono na katika maeneo mbalimbali ya mikono. Nami nawaombea watu hawa katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukavunje na kuharibu kabisa na kuondoa kila roho zote za mauti na kuvunja kila roho zote za mauti, na achilia damu ya Yesu Kristo na moto wako wa thamani, damu yako ya thamani na damu yako ambayo ninajua inapokaa sehemu yoyote yenye mauti inaondoa mauti na kuketisha uzima. Naita damu yako ya thamani, naita damu yako ya thamani, naita damu yako ya thamani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakemea kila mauti iliyoingia kwenye maisha yetu ya kiroho, kwenye uwezo wetu wa kuimarisha mahusiano yetu na wewe, kwenye uwezo wetu wa kuimarisha mahusiano yetu na wewe, kwenye uwezo wetu wa kuchakata vitu na kuvifanya vizalishe na kuendelea mbele, na kuvifanya vilete uhai na kuvivalisha uzima na kuvileta katika uumbaji sahihi. Neema yako ikatusaidie tena Bwana. Iko mauti imeingia kwenye eneo lolote, imekuwa sababu ya sisi kutokuendelea mbele, imekuwa sababu ya sisi kushindwa kuleta maono ambayo umeweka ndani yetu na kuleta katika uhalisia. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakuomba katika jina la Yesu, malaika wako wakapite tena, malaika wako wakapite tena, malaika wako wakapite tena na kukagua katika kila eneo, na kukagua katikati ya kila mtu, kuondoa kila mauti, kuondoa kila mauti, kuondoa kila mauti, kuondoa kila mauti kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakalisha uzima ndani yao, tunakalisha uzima ndani yao. Wako watu ambao adui amewavika mauti, wanatembea na mauti na wasumbua, wanatembea Na mauti inawasumbua, wanatembea na mauti inashambulia maisha yao, wanatembea na mauti inashambulia ujana wao, wanatembea na mauti inashambulia ndoa zao, wanatembea na mauti inashambulia kazi za mikono yao, kazi zao za maofisi, kazi zao za viwanda. Nasi tunaita damu ya Yesu Kristo, nasi tunaita damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maana we ni Mungu unayeweza mambo yote, maana we ni Mungu usiyeshindwa na chochote. Uzima wako kakae katikati ya watu hawa, na wanapoondoka mahali hapa, e Bwana, tunawaweka mikononi mwako Mungu wetu, uwasaidie na kuwafunika na kuwatunza wanapoendelea kujishughulisha na biashara zao, kazi zao za maofisini, kazi zao za majumbani. Wakuone ukiendelea kuwalinda na kuwatunza, waone ukiendelea kuwafunika kwenye mbawa zako takatifu. Mkono wako upitao mikono yote katika ulimwengu huu Bwana, uwasaidie na kuwaongoza, uwasaidie na kuwafunika, uwape neema itokayo kwako juu mbinguni, waweze kuendelea kuwa salama, uwalinde na ajali na hatari mbaya, na neema yako ikawafunike kwa damu yako ya thamani, na wanapoendelea na kazi zao wakafanikiwe. Tunakuomba na kukusihi wakumbatie mbawani mwako katika jina la Yesu. Hatuachi kuombea mahitaji yao ambayo wanayo, husika na mahitaji yao na maswali ya mioyo yao, wauone mkono wako wa baraka, waone neema yako ya baraka, waone msaada wako katika jina la Yesu, ukijishughulisha na mambo yao na kuwajibu sawasawa na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunakushukuru sana, asante kwa ajili ya sadaka zao, tunaomba uzipokee na kuzikubali, zikawe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Mungu tumeomba na kushukuru tukiamini wewe ni mfalme wetu, utaendelea kututunza, na ikikupendeza utatukutanisha tena siku ya kesho mahali hapa, ili tuendelee kujifunza kuomba pamoja na kuendelea kutunza mahusiano yetu na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Mungu tumeomba na kushukuru tukiamini, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika Kristo Yesu Bwana wetu. Na Mungu huyo huyo awabariki na kuwalinda, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tunawashukuru sana kwa kuungana pamoja na sisi siku ya leo. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunawakaribisha kwa ajili ya kuendelea kumtolea Mungu matoleo yenu, na wale wanaotufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube, kuna namba zetu za sadaka ziko pale. Tunakukaribisha uendelee kumtolea Mungu kwa furaha, na Mungu aendelee kuipokea sadaka yenu, lakini awatunze huko mwendako na kuwafunika kwa damu yake ya thamani. Muendelee kuwa salama. Mungu awabariki. Amen.